Basi.
Hmm?
Lamuka kwanza.
Nini?
Lamuka kwanza. Nini? Jiangalie kwanza.
Ah? Tena?
Tena nini na wakati maki hii havitaishaka bwana yangu. Eh? Kisha se tena. Ona sasa. Eh? Sijaribu Mungu wangu. Hivi taishaka siku gani hivi? Kisha kwa sema tena.
Nisamehe yangu.
Ah.
Nilikuwa na lota.
Hapana, hapana.
Nililota sana leo. Nikwambia mchai yako kwa sukari ya mingi, sukari kwa mingi.
Hapana. Ah, unazidisha, unazidisha. Wewe miko yako ni ya kurogwa, ni ya kufanya nini?
Naulisha kucha.
Uliwaza ni saa ngapi?
Hey.
Aya nini? Mimi naenda.
Naulisha unaenda.
Niache, niache.
Ni nini? Kuya kwanza utumalize.
Niende wapi su niache? Eh, biko nisha tulikoala shibote, mimi naenda nayo nje nionyeshe majirani.
Sasa unashuka wapi?
Mimi nachoka kila siku niko natoka matela nje, wewe mwanaume mzima ujisikia taya.
Sheri, utanipatisha ya mbele ya watu.
Acha nikupatishe haya.
Ndakuzia nguo sheri wangu, acha kunipatisha ya mbele ya watu vraiment.
Mimi ile nguo yako moya mimi naikatala kweli mbele ya Mungu mimi naikatala.
Maana leo unataka navulisha kucha.
Eh, bukuche.
Siku ya kwanza oh.
Nini na nini? Nini? Vitu gani? Nini?
Unaenda.
Mimi naenda nje. Wewe sana kwa naangalia Samulozi niache.
Ona.
Sha.
Ase hayo naye.
Nini? Nini? Mimi ndo tulikola shibote hauna taa haya mwanaume mzima.
Ma hauzi kwa respect mbele ya bwana.
Ndakutangaza leo niko nakutangaza mimi nakwambia kweli leo niko nakutangaza.
Utatangaza nini? Nishakwambia kwa nampigia chai sana ndio kati probleme yote.
Nini?
Unaona? Na hii thermos nitaiuzisha hii.
June kunywa kila siku. Eh, ujisha kuna shida ndio na ujisha mikoyo yako.
Watu wako nasikia. Pole pole sheri wangu.
Basikie na leo niko nakutangaza kwa jirani niko nakwambia. Ona sasa kisi kwa kina haya. Unayoika kapitula kukauka na kwani seremoni. Lakini unaona jikaza tu kulala nao moyo ikoyolea amu.
Jirani pole pole kwa eh.
Acha basikie bajirani nini, bajirani nini, ndatangaza leo haki ya Mungu niko natangaza. Hauna taa haya. Wewe ndio uko kimurembo cha mwanaume hauna taa haya.
Nishakwambia okay, tuonge.
Niko hey.
Ase nini?
Nani? Asa nini? Suache mikoyo, suache mikoyo.
Maana kulota tu siku ya leo unataka kunipatia haya.
Acha. Basi ni leo tu, ni leo tu miaka 2 toko na koyola mazege batashala vilonda jwa mikoyo. Hauna taa haya mwanaume mzima. Eh. Unaweza kamulia nini? Uache na vile vile ndio tena na kukazi.
Ha?
Tunaenda tunikia zako mikoyo mule mkazi wewe.
Nini?
Eh.
Hivi unanikosea adabu leo.
Acha nikukosee.
Unataka kukosea adabu.
Eh.
Ndafikisha mfamie maneno uko nasema hapa.
Fikisha na mimi ndafikisha. Bongo si ni kizazi cha mwenu. Kwani
Ona unipitia aibu mnyumba kwa toa nje kweli. Na majirani wote washakuwa nje.
nikufichia aibu ya nini? Wewe peke ungejifichia aibu yako kwa cha mikoyo. Hauna taa. Yo, ye.
Pita sasa kule. Pita sasa huku.
Niende wapi? Niende.
Ingia ndani utengeneze ya mnyumba, uende wapi?
Sitatengeneza wewe kaenda mnyumba vitoshe huku nje. Mimi nishatoka na kuanika kila siku.
Unataka kujaza watu mlupango saa asubuhi mapema hivi.
Tabajaza, tabajaza mimi nakwambia niko na bajaza leo. Eh. Eh. Simama, simama, simama.
Ni nini?
Kama na tapanukisha mikoyo bwana. Biko aswanda tosha ile matela nje. Eh? Kila siku kwa ninukisha mimi inakosa vile tunakola shiko. Sina mimi nishachoka banduku, mimi nachoka mara ya nyumba moya, wakukia wala olewe tu. Eh.
Nitafute kaptura kwanza ingine nivale mimi.
Nani? Makapitula hata sulikolea jana na juzi. Sikuifula.
Nitafute kaptura tu ya kazi atakia nipitua hapa naenda kazi.
Sibakuye basi mimi nashtuka nabo sibakuye. Bakuye bakukute tu vile vile. Haki ya Mungu leo mimi nachoka.
Uko besoin divorce ya leo, ulikuwa ushanipangia.
Wewe nipatie divorce tu, nipatie tu na mimi nachoka.
Jua unilamsha na wempoli, ole kunilamsha pole pole namsha wempoli. Unadhani na sababu.
Eh, sasa ulikuwa penda mimi nishahele mikoyo yote niinuke mpaka na mkichwa. Eh, mikoyo yangu mikono ishamenyeka na mikoyo wewe mwanaume mzima. Eh, sunisikile kwanza na miruma na mimi nilizaliwa na mwanaume saa wewe.
Sema tu mzuri.
Ndakuchamba leo kimurembo kia mwanaume kikoyozi, kilikola mkapitula jinsi, mazegebe yote shayala tu mavilonda juu ya mikoyo. Niangalie. Ulilokotea foto niangalie.
Unaona tata ninaenda na kazi naenda.
Watu mwite basi, mwite mara moja.
Rudia Huko, rudia huku, rudia huku. Uko unaenda rudia huku.
Nini?
Uko kimbilia nini? Uko kimbilia nini? Pita huku.
Oh, karibu.
Karibu.
Ah.
Karibu.
Habari yako Topaz?
Ah, niko poa.
Kweli kabisa.
Ni nini?
Karibu.
Mama, habari ya asubuhi.
Sawa.
Ah, nilikuwa nafikiria huenda hatutawaona, utakuwa hujaamka sababu kawaida yako huamki saa hizi.
Ah, leo nimeamka mapema sana.
Kweli?
Nimeamka mapema sana leo kabisa.
Sasa vipi mbona unaona kilote kimeroana sijui kama nini?
Ah. Hey, nilikuwa saidia kumsaidia mke wangu kuchota maji. Ndio maji akawa yananimagikia. Kuna kazi ambayo nilikuwa nazifanya saizi asubuhi, hata kupiga deki ndani, leo nizifanye hizo kazi mimi.
Ah. Sasa kuchota maji utaroana tu hapo hapo mbele bwana.
Usanga. Asio hapa hata miguu nilikuwa rohana.
Ah.
Nikajipanguza panguza saa hii.
Alafu miguu iko mikavu wa kuroana.
Ndio hivyo inabidi kukubaliana na maswali yangu ambayo mimi niko nakwambia maji haya.
Sasa hapa nasikia kuna kaharufu kazuri sana kawali, unakuwa kama umekula wali jioni na usiku pia.
Najua njaa inakusemesha hivyo.
Umeshasikia na wewe.
Ah, wewe umesikiaje?
Maisha niletea hapa.
Ni
Kaharufu
Kama iko
kawali.
kama kali.
watupatie tu tukule, sona
Hata inabaki yangu peke yangu. Na
Asibadanganye, asibadanganye.
Ah.
Ni mikoyo hii. Hii harufu mko mnasikia ni mikoyo.
Mikoyo?
Ya nini? Ya nini? Ni mikoyo, asibadanganye.
nilikwambia depuis mapema ile chungu ya wali ya depuis juza ya sukula ndio inaleta hii harufu.
Ndio kwa kisa nakapula macho sa mlo. Sasa kwa mikoyo ile. Ona kisa ananiroanisha na mimi. Sha.
mwanaume mzima mikoyo.
Ni mikoyo?
Ni mikoyo mimi nakupasi nakufichikia nini?
Tuheshimiane ndugu yangu. Tuheshimiane.
Nakufichikia nini?
Tuheshimiane aje mwanaume mzima hiyo miaka yote kuna bado unakojoa ndugu yangu?
Unajua na nini kama ni mkoyo? Unajua na nini?
Ah, nimeshasikia hata harufu bana, sio tubishane rafiki yangu.
Wewe harufu unasikia harufu ya wali unasema ni mikoyo. Njala kwa zilikuwa kana anatembea milango za watu.
Afu ukiona kana jinyangula kukazi kumbe kakikoyozi kakubwa.
Chunga niwaambie, chunga niwaambie.
Baba.
Umu mwa nyumba baba mimi navumilia vya mingi sana. Lakini sasa si kuletea hata raporo.
Kweli?
Ile ni kweli. Depwe nini?
Unataka sema nini? Unataka sema nini mbele ya wageni?
Acha niseme.
Acha watu waambie bwana. Acha.
Acha mwambie ni nini? Uko daveni.
Wapende aseme.
Uko daveni.
Hey.
Bafi,
Na
Hey.
depuis la siku yenyewe niliolewaga na bwanangu ile siku ya mariage. Ndio siku alianzaka ile sande yake ya mikoyo. Nikawazia saa moya ni ile sherehe fete kisi pombe watu wanakunywaga, nikamwelewa tu.
Akalewa sana akafika na koyola.
Akafama maana kisi anazoea. Vikaendelea, vikaendelea. Nikaendaka kubeba na bibeba kanambia nimupige mapondo. Ni maisha yangu siyagusa mapondo lakini jua mikoyo yake nisha dawa.
Juu ya dawa.
Kwa nasema vima vingine unaacha.
Nisha iveko pale mapampex ashazivala mpaka bashanichoka kubo.
Mwanamke asemaki mingi vya mwake.
Hakumfunga nyoka mkiuno.
Sikia mama, nishapima vyote na nyoka. Niko hapa naanza tembea na chungu ya mboga musakame.
Awe jana ujiheshimie. Ujiheshimie.
Naanza tembea na chungu ya mboga musakame. Jua bwizi na mboga yote
Na bwizi.
Sikia sasa, sikia sasa.
natoboa. Ni nini nisiseme, acha niseme.
Kwanza
Pandisha sasa, panda kurezo.
Ndatangaza majirani musikie bwanangu ni kikoyozi tena ni mwizi.
Sasa mama, tunaomba samani. Mama, naomba samani.
Unaweza niaibisha hivyo watu kweli?
Topa, sikiliza kwanza rafiki yangu.
Nisikilize nini ya kwa kuambia mabongo hapa?
tusikie.
Eh bwana, sasa
Hey.
Maana wote mnamunga mkono hivi yangu mimi.
ipo hivi ndugu yangu.
Ndio tunapenda
Naomba samani kidogo.
Eh?
mikoyo.
Samani ndugu yangu. Inabidi na sisi tuongee. Unajua sisi warafiki. Sasa ni hivi.
Umeamua kuniaibisha leo.
Mama, huyu sisi ni rafiki yetu.
Njoo.
Unajua kazi tunatumika sisi wote pamoja.
Ona
Sasa kumbe kutokana na huu utaratibu wake ambao umepungua, sisi hatutotumika naye tena. Kwa sababu ipo hata siku atakojoa hata.
Ndio kunywa chai. Ndio kunywa chai sana ndio inamtokea hivi.
hata tukoyolea kuwiki.
Chai tu. Nishakwambia hapa kwa nipatie chai ya mingi. Ndio naanza.
Chama tunaone kunywa kila siku. Ni tabia ya kwenu. Kwenu matela kila siku wananikaga nje.
Ni nini? Nini? Wachungulia nini? Ni mshamba wachungulia.
Utakaona tukalajinyangula utanitiliaka tena domo kukazi we.
Mimi naona sasa vile.
Okay, washa kunywa chai magharibi wewe.
Hii ni harufu gani?
Wale ona nini? Rudisha huku.
Tuheshimiane. Nasema tuheshimiane. Na Mungu toke. Ala!
Ndo shuka yake hii.
Ndio fyato ni yako. Ni yako.
Haiko idrape onjo lituleteaga nayo kusumbe yetu baba.
Ndo ile kado ya wafanyakazi tulimletea. Si ilikuwa ya mweupe sana maskini
Njoo hii.
Ona
wa Mungu.
Njoo ile drape, njoo ile.
sitakuwa kaki.
Matela sasa nikikuonesha.
Huyu inafaa aende kitumbo tumbo, tukusanye watoto.
Nini? Unasema nini?
Uende kidumbwe dumbwe.
Ino sana kuheshimia sana.
Eh.
Sawa? Naomba mtoke kwangu.
Ungekuwa unajiheshimia ungekuyola mwanamke.
Toka kwangu.
Uko unalia nini?
Atoka pale. Eh.
Juu kutoa siri ya ukoyola unaanza. Mwanaume uko unalia. Unalia nini ndugu yangu? Twende kazi basi.
Maana kontrole kwangu.
Mama, muandalia singine mapambo twende kazi.
Wapi aende
Aende.
Mimi sitaenda na mwenzi ya moya.
tukolea kuwiki. Abaki hapa hapa.
Mwange kosea adabu kwangu.
Eh.
Na usahau kama nakuzia cheo kwa kazi.
Ah, ukadabu na ulikoyola.
Yo.
Utaviongea kazi.
Utaleta kiti chako Ambao utakuwa unaikalia. Utaikala ukiti yetu na mkono sikia kola ukiti.
Uko nasikia? Unasikia? Unasikia huko?
Nini?
Uko unasikia?
Atakoyola.
Sinjo acha mikoyo.
Ona buchimbi.
Dumbwe.
Fizo, wai muda.
Twende tu mama.
Mwende.
Tunachelewa.
Mwende. Na uyaolewa hata pata hata bwana.
Oh, afadhali mie siaolewa hapana kikosa.
Si bora upate hata mkosa vile mie.
Hivi baba nataka kupost.
Sawa, pita huko.
Ujitonde mkuolewa mama.
Na jitonde utapata bwana wewe.
Asaende ajitonde ndio sipate kikohozi saa weye.
Ni nini?
Ye bachirani. Yo, kikohozi kia mwanaume sitaingia.
Ingia kwanza ndani. Ingia kwa mnyumba kwanza.
Sitaingia. Wewe ingia ndo tosha ile matela nje. Mimi nilikoyola.
Nini?
Haya nini? Kinasikia saa haya. Bajirani bandugu bwanangu nilikuwa na bafichikaka ni kikoyozi, kikoyozi kia nguvu.
Na huyu Fizo huyu. Huyu Fizo anakuwa sutwa sana huyu Fizo akiambia. Ni sutwa sana wewe utanipeleka.
Unanjo mzuri.
Na sitaenda ukazi leo. Sitaenda tena ukazi. Utajitafuta hizo utakajukulisha ndani. Niko aleta makopo ya omo kila siku natia humu. Tuko na fule kaptula ona. Ona sikaptula shafanana na kopo za mwazi ishi ndani.
Makopo ya masiko nafula ni mikoyo yako.
Mbona unafula hii alisikia sauti hiyo harufu hayo.
Itafuliwa ni utaifula we peke, mimi nachoka, mimi nachoka. Ema. Hey, maraba ile utaifula we peke na hivi tuko
Na mbargo kupiga chai tena humu. Chai hakuna kupiga humu wangu.
Juu ya nini? Mimi niko naikunywa juu mimi sikoyo laki.
Sindio kaniletea lote machai yenu.
Na depuis leo hata kunywa tena chai mwenye. Hautakunywa tena chai hata mai limwa kusiku. Ndio utakuwa nakunywa mai humu.
Unauza makopo ya omo kila siku. Juu fue mashuko nifulile kaptula yangu una. Nileta kwa tangine kaptula nibadilishe basi.
Na tuingie mnyumba ndo bebe we peke. Haona migulu naona mikono na macho akona kwa mango yako iko.
Na nilianza kuona tu wewe utanigeuka siku moja hapa. Nilianza viona au kwa mwanamke mzuri hata.
Na bado, na bado.
Usha nimeshia soko hivi kweli. Ona si watu watoto wadogo wananichekea.
Na baya kuchekea bado. Na baya kuchekea hivi na hivi.
Na we njala itakuia hapa sitena ukazi tena.
Suache ndaenda ngu kwa tele ndatumika ndakula.
Na naanza sikia baridi kama nibadilike kaptula nyingine. Nataka kaptula nyingine kwanza kule nibadilishe.
Nini tuingie ndo bebe makaptula yako wewe peke. Wewe sio kwa naangalia sa mchao.
Unatoa mpaka mashuka nje kwa tupa nje.
Ndaitoa na bado nilikuwa chunga tu nitosha na matela nje.